Katika mafunzo haya ambayo tumeitwa na wenzetu wa PIRO hapa, ni taasisi yetu ya kiraia kabisa zaidi. Tupo katika mafunzo, nadhani kama mlivyopata maelekezo mawili matatu kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo mnajifunza hapa. Hii ambayo tunaweza kusema kwamba yale ambayo yanafanya pia na viongozi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, viongozi yani wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuna watu pia bado hawajafahamu kama nini kinafanywa. Kwa hiyo lazima mjengewe uwezo kufahamu kile kinachofanywa, ikiwemo maanake hili ambalo sasa hivi tunataka kuliwaleta, yani kupitia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametuletea maanake mradi huu uko kwetu na hususan upo katika maeneo ya mjini. Tutambue maanake kama yote haya ni juhudi za viongozi wetu, yani kuweza kuelewa kama juhudi za viongozi ni kubwa kwa sisi, kwamba kila mtu anahitajika yani kuishi pazuri, kula vizuri, lakini na kufanya mambo yote ambayo yanafanyika, japo kama hatowiana sawa sawa na mlo wa rais, mlo wa mkurugenzi na mwingine, lakini tunataka tukwambiane na hivyo hivyo tuelewe kile ambacho kinafanywa na serikali zetu mbili hizi za Tanzania, serikali ya Mapinduzi Zanzibar na ile serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nini wanafanya. Kwa hiyo ni muhimu sana, lakini pia vile vile kuelewa sasa serikali yake majukumu, kwani jukumu lako wewe kwa serikali, lakini yani kuelewa manake yani namna gani yani wewe kama raia wa kawaida ni nani wa kuweza kumface unapopata tatizo.
Wa mradi wa Kijani Pemba kutoka taasisi ya PIRO, ambayo leo hii tuna mafunzo haya ya Urban Governance and Social Accountability Monitoring kwa wafanyakazi wa taasisi za serikali na taasisi binafsi pamoja na masheha na wanajamii. Mafunzo haya lengo lake kubwa ni kuongeza uelewa wa wananchi, wafanyakazi wa serikali na taasisi binafsi juu ya ushirikishwaji katika mipango miji, kuwawezesha wananchi na viongozi wa taasisi mbalimbali wa binafsi na za serikali kujua ni njia zipi za kupita ili kutatua hizo changamoto za mipango miji.
Wana uhuru wa kutoa maoni yao. Ndiyo dhana nzima ya hii good urban governance inavyokuja, kwamba mwisho wa siku watu wafike pahala wakubaliane mambo, kwamba watu watakaa watajadiliana, mwisho wa siku watafikia maamuzi kwamba ili huduma ya maji iboreke, maana yake tufanye 1, 2, 3, 4, 5 kwa pamoja. Of resources itakuwa kila mtu anachangia, kila mtu anatoa utaalamu wake, mwisho wa siku rasilimali hazitopotea ndani ya mji.
Akisi katika mafunzo wajue tofauti baina ya kuendesha mji na usimamizi wa mji, usimamizi wa mji na uendeshaji wa mji.
Hali itakavyokwenda, sisi tutoe mashirikiano na hawa ambao wameleta huu mradi kutoka Finland, tushirikiane nao kwa hali na mali. Vyoo wanataka kujenga masuala ya stendi, kwa sababu sasa hivi mtu anaposimamisha gari anakaa tu, panajua pana mvua, hajijui vipi. Wanataka kujenga miundombinu, yani baa za fulani hivi. Kwa mfano kama pale kwangu kuna kijiji kule kunaitwa Kosovo, kuna mwembe mkubwa, watu wanakaa hapo wanapiga story. Basi sasa hawa sasa wanataka kupaboresha pale, siku za mvua pia waweze kukaa.
Kweli sasa. Sasa sisi sote ni Wazanzibari, sote ni nani? Ni wamoja. Sawa? Mashirikiano ni muhimu katika jambo lote. Hata ukimwona ana rangi ya zambarau, huyu ana rangi kibirimbi, ni wananchi wa Zanzibar. Sawa? Na hii ndio dhamira ambayo tunaitegemea katika kikao ibada kutoka hapa, kwamba tunakwenda kujenga jamii ambayo ina mabadiliko. Kwa hivyo tuonesheni wasiwasi, lakini pia ni wajibu wetu kwa kutanabahishana hapa kwa yale ambayo tume experience huko nyuma. Sawa? Tusirejee kule, tujengeni maendeleo endelevu kwa ajili ya wananchi, ili tuweke historia ya familia zetu kesho na kesho kutwa. Wazazi wetu walifanya hichi na hichi na hichi na hichi.
Wekeni jambo na sisi watu vijana wetu waje tufanye nini? Waje watukumbuke. Mimi mawaidha yangu ni
Baadhi ya maeneo watu wanachukua uamuzi wa kwamba sisi ni viongozi tunaamua hivi, mwisho wa siku inazalisha fujo na vurugu baadhi ya maeneo, migomo ambayo kwamba tumepata, kwa mfano ambayo tulipata kuisikia migomo kuanzia Dar es Salaam, maeneo Kariakoo, ukienda kule mawasiliano, lakini ukielekea Mbeya, migomo ile ikawa inaendelea baadhi ya maeneo kwa sababu ya viongozi kuchukua mamlaka ya kwamba wao ni viongozi pasipo kushuka chini, wakaweza kuzungumza na wale ambao wanafanyaje, wanawaongoza.
Village leaders ndio shida kubwa. Kwa hiyo mimi nadhani kuna haja ya serikali kuangalia village leaders wapi wanawafaa na wapi wanaendana na jamii ili wawateue waweze kurekebisha haya mambo.